Ndugu zangu Waislamu, hali imekuwa ni tishio duniani kwa watu wenye uwezo wa kufikiri kama sisi Waislamu. Wasiokuwa Waislamu wameshashtuka. Mwandishi mmoja wa Canada anaitwa Alain Dono ameandika kitabu kinaitwa The System of Banality, kitabu kipya kabisa, yaani mfumo wa atafaha, mfumo wa upuuzi, wa kutengeneza upuuzi katika jamii. Ndani ya kitabu hicho ametahadharisha hatari ya social media ambayo itazalisha jamii ya kipuuzi kabisa yenye kupenda mambo ya kipuuzi. Na tunaona leo hii wengi wetu katika social media hatufuati mambo serious, tunafuata mambo ya upuuzi. Simu inacheka kicheko cha ajabu na wewe mwenyewe unacheka ha, ha. Yaani hata ukiwa kwenye vyombo vya usafiri unashangaa. Mtu ana simu yake anacheka na simu inacheka. Kitu cha kijinga kabisa. Lakini yeye anaona ni uhuru wake, ana relax, anapunguza mawazo, anapunguza fikra katika njia kama hizo. Lakini ni kutengeneza upuuzi na kufanya vitu vya upuuzi vikawa vina thamani katika jamii. Watu vitu serious hawataki kuvifuatilia kwa sababu wanayo maisha magumu. Mtu leo katika mitandao ya kijamii mwenye followers wengi, anaopata wafuasi wengi na likes nyingi, ni yule ambaye anajua kuchezea mfumo wa algorithm. Huu mfumo unakupa thamani wewe kama unajua kuwavuta watu katika vitu vya kipuuzi. Ukiwa na vitu vya kipuuzi unapata followers wengi. Kwa hiyo ukiweza kuchezea mfumo kama huu unakuwa na wafuasi wengi na unatengeneza ajira ya kupata pesa kwa kupata wafuasi katika mambo ambayo hayana maana yote katika jamii zaidi ya kuipotosha jamii, bila kujali content yako katika unachokirusha ni kitu gani. Na huyu mtu wa aina hiyo anaonekana wa maana sababu anaongoza, ana watu wengi. Watu wenye content serious zenye manufaa ya jamii wanaonekana hawana maana yote. Wewe angalia account za mashehe zina wafuasi wangapi, utacheka mwenyewe. Na ndio mtu anazungumza mambo muhimu, lakini hakuna mtu anamfuatilia. Algorithm imemkataa. Hata mashehe wengine wameanza kuingia kwenye kiki sasa hivi, mbona hatupati watu? Anatafuta maudhui kwenye jamii haipo, anaileta. Atapata wafuasi wengi kweli kweli. Yaani tumeanza kubadilisha mielekeo, tunatafuta kiki kwenye social media, tunaacha content za maana kwa sababu ya kufuata watu na followers na like. Sasa hii hali kama viongozi wa dini tukianza kwenda huko, ndio tunaifanya jamii yote inahamia upande wa pili. Lakini content zetu ziwe za maana, tutafute njia tu ya kuweza kupata watu na kuwafikishia ujumbe, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatia taufik. Kama dawa yako ina ikhlas, utapata watu ambao watakufuata na watanufaika na ile dawa bila kujali idadi.